Mambo vipi mwanamichezo, wawakilishi pekee kutoka Tanzania kwenye michuano ya kimataifa ya CAF Champions League, Simba na Young Africans watakuwa na vibarua kuanzia Ijumaa hii katika kuhakikisha kuwa wanajihakikishia nafasi ya kusonga mbele kwenye hatua zinazofuata, hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari joto limeanza kupanda ndani na nje ya uwanja kama kawaida, wananchi wao washaanza hamasa zao za kibabe, ila kubwa ambalo limenigusa zaidi ni kuhusu wapinzani wao. Pichani ni mashabiki wa CR Belouizdad waliofunga safari kutoka nchini kwao Algeria kuja Tanzania kuhakikisha kuwa wanaipa nguvu timu yao kwenye mechi yao ya Jumamosi hii wanapotarajia kuwakabilia Young Africans. Kwa nini mwana kulitafuta mechi ya mkondo wa kwanza CR Belouizdad walikuwa na faida ya kuwa nyumbani pamoja na mashabiki zao, na jambo zuri kwao ni kwamba walipata ushindi, ila safari hii wanakuja nyumbani kwa Young Africans, timu kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati yenye wingi wa mashabiki wengi, tambo, vimbweka, kelo, kelele na kila aina ya kalaha na laha unazozijua wewe kwenye soka. Bahati mbaya kwa CR Belouizdad wanakuja kucheza na Young Africans ambayo inahitaji zaidi matokeo kuliko chochote, na wawazia zaidi na hao mashabiki waliofunga safari, pengine wamekuja wakiwa wanajipa ukubwa wa Al Ahly kwenye ardhi hii ya Mama Samia, pengine wamekuja wakitegemea mpira utaamua. Kikubwa zaidi, yawezekana wamekuja kutalii, kufanya utalii wa mpira zaidi. Yote yanawezekana, na kwa kuwa mtembea bure si sawa na mkaa bure, basi watapata tu chochote kitu cha kurudi nacho. Kufungwa ama kutalii ni miongoni mwa watakavyonufaika navyo, ila kupata ushindi mbele ya Africans hii yenye njaa ya matokeo na magoli, sidhani. Mengine tumwachie Mungu, mpira uamue kama ulivyoamua kwa Jwaneng Galaxy mbele ya Simba Sports Club yenye njaa ya matokeo. Cha kushangaza sasa, kwa hesabu za kawaida tu hao mashabiki wanaweza kutumia si chini ya milioni 3 mpaka milioni 4 kwa kuanzia gharama za tiketi kwenda na kurudi, malazi, hoteli na matumizi ya hapa na pale. Lakini kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu utashangaa kuna watu watakuwa wanajifikiria kwenda kuiunga mkono timu yao na bado watadai matokeo ya ushindi. Beba uzito wa mchezo huu na tambua kuwa ndio unaweza amua hatima ya Young Africans kusonga mbele. Itakuwa ni ajabu sana kwa mashabiki wageni wataubeba mchezo kwa uzito kuliko wenyeji ambao ni Young Africans ambao watakuwa nyumbani. Hivyo basi, Young Africans mashabiki wanapaswa kujitokeza kwa wingi kushuhudia mchezo huu, lakini pia kushangilia kwa nguvu na kuwapa hamasa wachezaji kama ilivyo ada kwenye taratibu za mpira wa miguu. Mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Iwapo wataongezeka kwa wingi na kuwazidi mashabiki wa CR Belouizdad, watafanya wachezaji wao wajione wanalo deni kubwa kwa Young Africans ili waweze kupambana zaidi kuweza kupata matokeo ambayo yatatoa hatima Young Africa kwenda kucheza robo finali, ama safari na matumaini na ndoto zao zitakuwa zimeishia Benjamin Mkapa iwapo tu watapoteza mchezo huo mbele ya CR Belouizdad ama watatoa sare yoyote ile, kwa maana si rahisi kwa Young Africans kwenda kupindua matokeo mbele ya Al Ahly ambao pia wanajitafuta kuwania kufuzu kwenda hatua ya robo finali.